Kumsaidia Mheshimiwa Rais ni kufanya kazi kwa bidii. Mahali ulipo, kama ni diwani, wajibika kwa kipande chako. Kama ni katibu wa kata, wajibika kwa nafasi yako. Ukiona umechukua nafasi alafu umekaa tu, huwajibiki chochote kwa wananchi, jua huitendei haki hiyo nafasi. Ndo myenye usimuona ndehegire ndihumire ndipilima kweli kweli ndili hapa. Tukia ndaje ndilonge na nyama yangu. Ningekaa nyumbani ingekuwa nyambia mwenyekiti yule tunamsubiri. Tunaweka kichinjio chetu mfukoni. Hapa uhinja ufanye kazi. CCM oye! Niwahamasishe kwamba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya. Kama mama, kama rais alisema, kushiriki ile Royal Tour. Simlisikia ile Royal Tour? Ndio. Kupanda kwenye ndege, kupiga picha, nini, kwenda nje. Amefanya kazi kubwa sana, ameitangaza nchi kimataifa. Ina maana watalii wengi watakuja. Wakija watalii wengi, ina maana wanatuletea uchumi nchini, uchumi utapanda. Ukiangalia barabara zinachimbwa, vituo vya afya vinajengwa, madarasa hayo ya COVID. Tanzania haijawa kijiji tena. Tanzania inajulikana kimataifa kwa ajili ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kwa mimi niseme tu wana Wanging'ombe, abibe dereva bedaki, lakini sisi tunasonga mbele na Samia Suluhu Hassan. Kwa mama wenzangu, hebu tuamke sasa, tumiliki uchumi. Tukimiliki uchumi, mfumo dume utapungua. Tutaingia kwenye nafasi za maamuzi, tutakuwa viongozi. Mwenzetu pale kiongozi wa kata, si unaona diwani wa kata hivi, diwani wa kata unaanza tu kumuonea, unaanzia wapi? Hata diwani viti maalum unaanzia wapi? Ana elimu kibao, anajitambua, unaanzia wapi kumpiga? Huo mfumo dume kwa diwani pale Samata upo kweli? Aipanga geuno. Itoa, si ndio? Kwa hiyo na nyinyi wenzangu viongozi, kama hivi tunakuja huku tunapata elimu, tukaelimishe na wenzetu waliobaki majumbani. Nimeanza na hilo kwa sababu ni pointi ambayo inatuaibisha sana mkoa wa Njombe. Halafu licha ya kwamba mkoa wa Njombe unaongoza kwa mimbao, si ndio? Mbao tunapasua, tuna miti kibao, tuna parachichi kibao, tuna mboga za kila aina, tuna mifugo ya kila aina, lakini kwa udumavu tena tuongoze wenzangu. Ng'ala. Baridi. Mneja wangu sitiutele utera wela wanu bali.
Mbona baridi Lushoto ipo?
Ng'ala. Ndio udumavu utukute.
Amina, Lushoto pia baridi ipo.
Anaambia Lushoto baridi pia ipo. Kwa hapo tuangalie mchanganyiko ule, mchanyato wa chakula tunachotengeneza majumbani, ili watoto wetu wasiwe wadumavu. Wakidumaa na akili inadumaa, kisha roho inazalisha kizazi ambacho hakina manufaa kitaifa. Kina Samia tutawapata kweli? Ni ngumu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona nilikazie hapo, lakini kubwa niseme tu kwamba hebu tujipeni moyo, wana Njombe tunamiliki uchumi vizuri sana. Na hii kuonyesha kwamba tangu nimeingia kwa muda mfupi, niliingia mwezi wa 5 mwaka jana kwa wale wanaofahamu. Kitaifa mkoa wa Njombe tumepata cheti cha ushindi kwa uchumi, yani kwa upande wa uchumi UWT tumeshinda mkoa wa Njombe. Hiyo cheti ni cha kitaifa kwa ajili ya kuanzisha miradi mbalimbali. Sasa hapa amekuja kuhimiza mwakani si zaidi.
Ndio.
Angalia kwanza, mkoa wa kwanza ulikuwa Arusha ni jiji. Mwanza jiji. Sisi Njombe ndo mkoa umeanza. Lakini na sisi tukatokeza kwenye zile mbio tukapata kile cheti cha ushindi kitaifa UWT. Kwa hiyo hebu tujipeni moyo kwamba tunaweza. Mwenzetu anachotuhimiza tukaanzishe miradi. Nafikiri mwakani tutashinda maeneo yote. Kwenye maeneo ya kuingiza wanachama, kwenye maeneo hai wa jumuiya yetu, kwenye maeneo ya miradi, nafikiri mkoa wa Njombe tutaongoza kwa elimu hii.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, Wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.